Mbio za nyika, mashindano ya riadha katika maeneo yenye milima, mabonde na vizuizi lukuki zimefanyika kisiwani Pemba katika bonanza la michezo ya utalii, lengo likiwa ni kutangaza kisiwa cha Pemba duniani. Wanariadha kutoka mikoa mbalimbali nchini wameshiriki mbio hizi.
Mbele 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 juu.
Tofauti na ilivyo katika mashindano mengine ya riadha, hapa ni kukimbia katika milima na mabonde. Washindi wa mbio hizi wanasema haikuwa kazi rahisi.
Wameweka kamba hivi, unashindwa upite wapi, huku mpunga huku mpunga, na wataki wakanyage mpunga wao. Ukishatoka kwenye hayo matope unaenda tena kwenye maji, unaona. Ukishatoka hapo unapanda tena mlima.
Nimejitahidi kukabiliana nazo kwa sababu mimi ni mchezaji, siwezi kuchagua hali, mazingira yote nitakayokutana nayo itabidi nikabiliana nayo ili niweze kufanya vizuri.
Lazima utumie ujanja na uzoefu ili uweze kupenya pale, na nje na hapo pia njia iko na slope nyingi. Kuna mahala kuna kilima kimesimama pia, naye ni changamoto, lakini pia ni nzuri kwa mchezaji.
Mbio hizi zimefanyika ukiwa ni mchezo wa kwanza katika tamasha la michezo ya utalii linalofanyika kisiwani Pemba na kuzinduliwa na Rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambaye amesema michezo kama hii itatangaza utalii wa Pemba kimataifa.
Mchezo huu ni maarufu duniani ambapo umekuwa kivutio kikubwa sana kwa watalii wa nchi za Peru na Vietnam. Ni matumaini yangu na yetu sote kwa mambo haya, mchezo huu utafanyika na mengineyo kila mwaka kuwaonyesha walimwengu kwamba Zanzibar haikuanza leo. Michezo leo nayo ama mengine umeanza nayo wao, sisi tumeipata zamani kwa kuonyesha nchi hii si hakuanza leo, imeanza zamani.
Mashindano haya ya mbio za nyika yalianzia na kuishia hapa katika uwanja wa Gombani. Kutoka kisiwani Pemba, Swaumu Mavura, TBC.